Bwana, wajua leo bwana nimekuja kifuazi tena makusudi.
Haukosi visanga.
Make juzi kama kumbuka nilimwagiwa kahawa.
Aliosha huyo.
Wa vijana wameweza kutuletea videmu vyao hapa kijiweni bwana.
Wewe na
Ala.
Kwani ilikuwa true story ile?
mambo yako ndo maana ulimwagiwa
Unajua nilisikia.
Kweli wewe ukuwa bwana.
kahawa wewe bwana.
Sikuwa wazee.
Ukuipata hizo ungekuwa hapa ungeona bwana.
Mbona?
Msichana bwana nkosea mimi adabu bwana.
Tena msichana huyo.
Msichana bwana.
Alikuwa nuka jasho yule.
Msichana akwanuka jasho sikusikia na mimi ndo nilikuwa karibu.
Nilimsikia mimi boy yangu yasikia hata marashi yake anumiza hapa.
Pua yangu ishazeeka hii.
Ah, mzee Bakari vipi bwana
Marashi yake anumiza.
Nyinyi hamuelewani siku
eh?
Mbona mkosani
zote bwana.
Mimi huyu simpendi huyu mimi.
kulumbana siku zote lakini?
Mimi nampenda sana mzee Bakari.
Mzee leo
Umpenda nini?
Na mzee leo amepiga
umeng'ara sana bwana mpaka wanishangaza. Kuna ngapi leo bwana?
pamba mpaka cha chini hiki.
Mimi napiga pamba kali. Napiga pamba kali na dukani tu hapa. Tena bado hivyo.
Yenyewe kali kweli. Wetoa wapi sasa hii?
Hii ndio Manywele collection.
Ah, Manywele collection.
Manywe.
Nampata yule kijana mwenye manywele hivi.
Kitu safi, kitu safi, kitu safi.
Alikuwa ana
Jana na vitu huyo.
Huyu jamaa bana mimi
vitu.
Bonga bwana.
ashanivalisha bana harusi yangu bwana.
Nataka kunisalimia.
Harusi yangu yule jamaa ndo alinivalisha bwana.
Ile shei akina ncheka.
Mke wangapi wewe?
Wapili.
Si wa pili, achana na hizi.
Sasa
Nasema hizi ambazo nimekunja. Mke wa tatu.
Watatu jio.
Alinivalisha huyo kijana.
mzee Bakari, hiki chaitwaje sasa hivi?
Yaani watatu.
Maanake naona kuna don't touch my shoe.
Hichi cha Balenciaga.
Balenciaga bwana.
Balenciaga maneno.
Balenciaga hiyo.
Yashaga nini sasa? Shaga unga ama?
Ngoja Abdalla.
Unajua kama kile kitambaa cha kutoa unga kwani Balenciaga.
Unaona mambo yake huyo, umeona mambo yake. Huyo mchokojo.
Hizi sana naziona sana na wazungu kivaa hizi.
Huyo bwana ashatembea sana huko uzunguni bwana.
Mimi wakati huo. Ayo, Ufaransa.
Za pepeta uhewa ndani yani ukiwa na joto.
Wakati huo kwa napiga picha Ufaransa.
Wakati ule bwana piga picha Ufaransa kule.
Ufaransa huko napiga watu picha. Wenyewe kwa sikia roho na Bakari, chukue picha, chukue picha.
Faransa pia umeenda huko.
Kule bonjour.
Malindi.
Ngoja basi tumsikize.
Wakati huo nilikuwa napiga picha Bakari, oh Bakari, naenda paka kile angole cha chini nalala. Naamka kule juu kama nani ndege.
Kama Rambo.
Wewe alipata huyo.
Tukupata bwana.
Picha gani hizo jamani kama Rambo?
Na urefu wako ulikuwa ni alama vipi wewe lakini?
Unalala chini wewe vipi wewe mbona ukela wewe vipi? Sasa bana mimi nilikuwa napiga
Tupe.
Kijana hajielewi huyu, haelewi maneno.
picha kitambo. Ajelewe mwachana naye. Mimi nilikuwa napiga picha kitambo.
Naam.
Nilikuwa na historia yangu, bongo kubwa la studio ile mwanangu. Watu walikuwa wananishifia, nilikuwa napiga Bakari photography hapo.
Bakari photograph.
Photography. Wakajua nyinyi mlikuwa kujua kama mtazaliwa nyinyi.
Kari bwana.
Sasa nilikuwa mjeuri tena, kwa sababu nilikuwa nachofika mtaa mzima ule watu walikuwa wanajua Bakari mpiga picha.
Lakini ulikuwa mjeuri sana hizo time. Naam.
Sasa watu walikuwa wanakuja. Na wakija na wapiga mabao napiga picha, mabao na picha.
Weka mikono chini na kuarua, na kuarua. Ama utoke hapa. Ndio. Weka kichwa juu, nyanyua, nyanyua, nyanyua. Sogea. Wewe kama uelewi, sio? Wewe toka, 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 toka. Amka, amka. Kabisa tupate hapa tena.
Una balaa kweli.
Napiga picha. Mimi nilikuwa napiga. Sasa bwana, kama mtu mmoja huyu kama huyu. Kama kija namwagia unga ndo onekane kwenye kamera.
Usitumie mfano wangu.
Umekumatisha nini? Unaona ngozi pamoja na nguo. Kiketi hapo. Unashangaa shangaa hapa. Poda. Mtu weusi, mzaliwa mwangalie.
Acha bana.
Acha nini kama unataka kupita toka. Na kuembeleza hapa.
Mpaka kwenda kwa mimi ni mtoto.
Wewe mwenyewe uonekani.
Wewe
Kameze glopu kuonekani. Toka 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 nje.
wala.
Vipi huyu? Bara.
Sasa
Wewe balaa kweli.
Mzee Bakari.
hapo ni wachekesha ndio.
Ngoja. Hujanichekesha. Mimi hujanichekesha.
Ya kuchekesha hapo.
Usija
Wewe elewa comedy bwana, vitu zingine jokes bwana.
unavokuja hivi kuja vurugana mzee Bakari.
Jamani.
Aheshimu mzee bwana, usitishie wazee bwana.
Mkia huyo nitamlaani.
Wewe tupe vitu bwana.
Sasa bwana, pakaja jamaa mmoja mkubwa hivi. Mimi nilikuwa sijamuona.
Next. Sisi mara mbili.
Nilikuwa shughuli zangu ile za picha kompyuta. Na nini na picha.
Zama hizo bado kulikuwa na kompyuta.
Na kompyuta tena ile moja ya kitambi.
Ile kubwa.
Kubwa.
Kitambi tena.
Kubwa.
Ukibeba lazima mshike watu saba.
Yaani ilikuwa kubwa mpaka ilikuwa hajazamesha mwaika. Inabidi uweke miti huku ushikilie kama standi ya baiskeli. Sasa mimi na kwa shughuli zangu nachafisha ile nani inaitwaje hii ya mbele TV.
Windscreen.
Focus.
Windscreen, inaitwa windscreen. Nafikiri kuna screen hapo.
Ya TV screen ya.
Nafikiri kitu kama hivi.
Lazima kuwa na screen ndani.
Ndio hiyo.
Sasa nilikuwa naipanguza ile na bwana mkubwa akaja. Mimi kule ujeuri wangu na kiburi.
Kafanyaje?
Nikaja kumwambia aenda kainame huko naja.
Vipi ketisha miguu yako hapo bwana. Tu usimamia hapa kama mtoto kutoa roho. Vipi wewe? Na uhakikishe umetoa shati hapo. Kaa hapo kama lumu umesimama tu umekaa tu kama kero.
Yaani wewe uko Harmonize ainama inama.
Usisimamia hapa kama Israeli.
Wewe nakuangalia wewe utakuja pigwa.
Ya
Mzee Rashidi
Achana mambo yangu bwana. Mambo ya kijeshi haya.
Mambo ya mahabatain bado hujasahau.
Mambo Muhabbatain alkhutta balkutta, mambo yangu bwana, zama zake nikiwa Bombe.
Wewe umeanza kunikata stori zangu. Ameanza kunikata stori maana sikupendi wewe.
Samani.
Sasa bana mimi nitakueleza wewe. Sasa huyo kijana mimi nilikuwa namtukana.
Mzee Bakari bana, Mzee Bakari huyo.
Nimwambia akwende akakae kule naja.
Matusi kabisa.
Wewe kwa sababu ka Israeli atakuntoa roho. Mimi nikamwambia kwende.
Kwenda.
Enda studio mimi naja. Asisimamishe kitambi chake pale.
Bado hujamuona hapo, wasafisha safisha lens.
Aje jamaa safisha, nipo busy. Kidogo bana nageuka hivi namuona. Sema kusoma Ayatul Kursi. Nasema yani nilitia dua mpaka nikasikia nywele za ngozi nsimama hizo.
Wasema piga dua hapo.
Vipi wewe? Vipi? Wewe ndio ulikuwa hapa sasa hivi ama kuna mwingine?
Ni mimi.
Yaani ona mimi hivyo ona sikuogopi, sio?
Kijana unasemaje kijana bwana?
Mimi nakuogopa.
Unasemaje?
Samahani.
Ni kazi yako unafanya hii?
Mimi huwa napiga picha, lakini kama nimekosea nisamehe, mimi najua nimeongea.
Kijana naongea na wewe unapiga picha.
Mimi lakini mwana makosa yangu na kama nimeongea hivi, afu nikashoboka.
Makosa yako ni gani?
Ilikuwa bonga la mtu kwa tisha huyo.
Wasema pandikizi la mtu.
Pandikiza ile kwa kupiga kofi wewe.
Mtu amejaza.
Naam.
Shingo yako kashikanika na bega.
Kifua kama mfuko wa
Kama mwili wangu
Akinipiga
simiti.
sio?
ngoja kwanza. Akinipiga mimi kofi ama mtu yote yule.
Wewe achana na wewe. Mtu yoyote.
Ah,
Ah, sawa. Acha sema tu akinipiga mimi kofi, mimi sijamkosea bwana.
ukipigwa kofi sasa wewe.
Ayo huyo mzee mfupi ana bega, ana shingo peke yake, ana tumbo.
Si ndio hata.
Sasa
Mzee wewe usianze tena mambo ya kudisiana hapa.
Apigwe kofi apigirike kama mtungi wa keki.
Sawa bwana. Wewe tupe story bwana, acha mambo mengine bwana.
haya, wacha niendelee na story ama niende zangu. Vipi nyinyi?
Waweza enda pia bwana, kwani tukubembeleza?
Hapana. Ngoja, ngoja, ngoja kwanza.
Mzee Rashidi tulia bwana.
Mtukia Rashid huyo.
Mzee Rashidi tulia bwana.
Tulieni jamani.
Tupe story bwana, tusianze mambo ya kuingiliana. Mimi pia mzee bwana.
Heshima basi.
Heshima tuheshimiane bwana.
Wewe mjana, mimi mzee kukuliko.
Haijalishi bwana. Nani ana hela kushinda mwenzake hapo.
Ona amecha kuingilia hela, umeona?
Ngoja kwanza, tulieni, tulieni, acheni jazba jamani.
Mimi naachana na yeye.
Msamehe.
Tukunywe kahawa tupatie story.
Tupe story bwana.
Twende nyumbani.
Sasa huyo kijana alikuwa mkubwa. Mimi nikatarisha mtukana, ilibidi niache kumwomba msamaha.
Wewe huyu.
Ilibidi niache kumwomba msamaha kwani ilikuwa ni mimi nijitetee. Anasahau sikupigia story. Sasa
Ongea.
Yaani mimi naona kama nimekosea, nimeona makosa yangu. Sawa mkubwa. Mimi si kwamba mimi mpole kwanza. Kwa naomba tukupige picha wa story hii.
ilikuwa ni namuomba yeye msamaha, anisamehe mimi kwa sababu ninamtukana.
Naam.
Ulikuwa ushamuogopa lakini.
Nilipigwa hapo ndugu yangu.
Hapo tu bwana, hapo bwana.
Ndugu yangu yaishi.
Acha nikuongezee.
Wasema alikupiga.
Kumbe ndo maana hizi alama alama hizi.
Ona alama hii.
Hata ingine ndio hii hapa bwana.
Naiona bwana, pole bwana.
Hapo ajua alinipiga na nini? Hapo alinipiga na panga, lakini ilidunda.
Sasa panga alitoa wapi studio?
Ngozi yako ilikuwa ngumu unaona.
Si panga la kukata nani?
Wewe ana ngozi kama burukenge huyo.
Kata story, ile panga la kukata story.
Ngozi yake naiona ngumu sana.
Wewe mzee wewe tusengue historia yenyewe hata siamini kama kweli.
Nilipigwa hizo muona alama.
Kuna vile unatucheza cheza lakini yenyewe alama ziko.
Nilipigwa sasa jamaa.
Nakuongezea kahawa, nataka kupiga sikia story.
Asante.
Tupe.
Baada ya kupigwa nilifukuzwa studio yangu. Ndio maana sasa hivi kwa hapa jamaa. Jamaa niambieni. Mambo gani haya?